Kitaalam sana. Sasa na mimi najua lugha zetu za mtaani, ukiongea tu kitaalam hauwapati, wana scroll eh? Lakini nadhani nilikuwa nataka mkurugenzi wa Brothers Academy awape picha ya namna gani ambavyo Brothers Academy ina operate. Sasa sikilizeni, kwa nini Baba Levo amechagua Brothers Academy? Cha kwanza ni hiyo VIP. Unajua mimi ni mbunge, kuna muda niko Kigoma jimboni nafanya kazi, kuna muda niko Dodoma, kuna muda niko Dar es Salaam katika kuhanja kutafuta matajiri kwa ajili ya kutafuta pesa kupeleka kwenye jimbo. Sasa ukiniambia niende nikakae shule nisome na wanafunzi wengine ambao wamelipiwa ada na baba zao wako pale, inakuwa ni utofauti mkubwa sana, utakuwa umenipa mzigo mkubwa sana. Lakini Brothers Academy, na hii nawaambieni wote ambao mmeishia la saba au mnataka kurudia mitihani ya form 4 au mitihani ya form 6, Brothers Academy ina VIP treatment kwa mwanafunzi. Kwa wewe una uwezo wa kusema nataka niwe nafundishiwa Bahari Beach. Kwa hiyo ndio maana kuna mwalimu wangu hapa, yeye kazi yake atapanda magari ya Brothers Academy, atakuja Bahari Beach, atanifundisha na nitachagua nataka unifundishe kwa masaa mawili, lisali moja, nusu saa, kisha upotee. Atanifundisha. Baada ya hapo ataenda kuendelea na shughuli zingine, mimi nitaendelea na shughuli za kutafuta pesa kwa ajili ya familia. Hii ni fursa kwa watu wote ambao tulikosa nafasi ya kusoma, aidha wazazi walifariki, tulikosa pesa kuendelea na masomo darasa la saba, au ulifeli darasa la saba. Sasa hivi Mungu amekusaidia umepata riziki, unataka kuwa na vyeti. Hii nchi yetu kwa namna tunavyokwenda, pamoja na akili ulizonazo, pamoja na uwezo ulionao, lakini kuna sehemu utataka kuingia utakwama kwa sababu ya cheti. Cheti kitakukwamisha. Kwa hiyo njoo Brothers Academy kwanza upate elimu, kwa sababu tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweka hela nyingi sana kwenye elimu, ameweka nguvu kubwa sana kwenye miundombinu ya elimu. Tunaona mawaziri wake wanahangaika huku na huku kutafuta fursa ya kuhakikisha wanafunzi wanafanya vizuri. Kumuunga mkono, njoo Brothers Academy. Ulishia la saba, ulishia la nne, njoo. Wao watakwambia kutokana na mahali unapotaka kwenda, unataka kusoma mikoa mingapi. Kwa mfano nataka mimi niwe nasomea Mwanza wapi wapi, watakupa package na bei ya kusoma kutokana na hiyo mikoa ambayo unataka kufanya nini, kusomea. Uko Dar es Salaam hapa hapa utapewa package. Ndio maana ada haipo level moja kwamba ada ni kiasi gani. Ada itaendana na wewe mwenyewe unataka kusomea wapi. Kwa mfano kuna mtu anasema bana, mimi nataka kila weekend mwe mnakuja kunifundishia Dubai. Kwa hiyo utapigiwa package ya nauli za wewe za mwalimu atakayekuwa anatoka hapa kuja kukufundisha huko ulipo na kurudi, na maisha mengine yataendelea. Sasa mimi Baba Levo nimependa hilo, yaani kote umezungumza, sijui imesajiliwa namba ngapi, namba tutazijua tu, lakini hiyo ya VIP treatment, na hii nawashauri sana hata baadhi ya wabunge wenzangu, kwa sababu kuna mbunge Baba Levo usisome, hapana, kwa sababu huko tunapokwenda unaweza kuwa unatamani kuendelea kuwa mbunge, lakini maamuzi ya wengi akasema mbunge lazima awe na cheti either cha form 4, form 6, diploma, degree. Maamuzi ya wengi. Unajua bunge linatunga sheria kwa maamuzi ya wengi waliomo ndani ya bunge, na ndani ya bunge wengi ni wasomi. Kwa hiyo wakiamua kuegemea upande wao, unakwenda na maji. Utatamani kuwa mbunge lakini hautaweza kuwa mbunge kwa sababu hiyo. Njoo Brothers, una uwezo wa kusoma. Wao ni wataalamu, wanajua namna ya kumfundisha mtu mzima. Wasoma wanajua kabisa usiku ulikuwa kwenye munchwanga, mtu atungi, lakini saa 4 inabidi uingie darasani. Wana uwezo, ndio maana yuko hapa mtaalamu, mwalimu wangu ambaye anajua namna, wanajua kuna huyu muda ushagombana na mke wako, lakini pia unatakiwa usome ili ufaulu, kwa sababu bila kufaulu tafsiri yake ni kwamba utakuwa hujafikia lile lengo ambalo tunalitaka. Kwa hiyo nawashauri sana watu wote ambao mmeishia darasa la saba au mlifeli form 2 au mlifeli form 4 au form 6 au hamkwenda shule mlishia la 4, piga simu namba 0717 28 0717 28 0669. Narudia 0717 28 0669. Hii namba ukipiga utakutana na wataalamu, watakaa nao, utakaa nao pamoja, mtakubaliana namna bora ambao unataka wewe ufundishwe. La msingi na la muhimu uweze kufaulu mtihani wa form 2. Na kiongozi wangu amenihakikishia, nipe mkono kiongozi, umenihakikishia kama nitafaulu form 2 na nitafaulu form 4.
Kichwa changu unakijua ndugu yangu.
Yes, inawezekana. Utafanya vizuri.
Kuna muda mikeka imechanika, kichwa kinakuwa kimevurugwa.
Uko vizuri na vijana walimu hapa wapo na wengine pale wanakusikiliza, wote ni walimu ambao tutahakikisha.
Yes. Kwa mimi nawakaribisha Watanzania, karibuni Brothers Academy. Ndio sehemu pekee ambapo utasoma ukiwa unaendelea na shughuli zako kama mtu mzima. Elimu ya utu uzima, ameelezea vizuri mzee wangu kwamba sisi tuna usajili wa serikali, isionekane kama ni vitu vya kiuni kiuni tu vya mtaani. Serikali inatambua Brothers Academy, kazi inayoifanya kusaidia watu wazima ambao wanahitaji sasa kupata elimu ya duniani, wanahitaji kupata elimu kwa ajili ya kupata vyeti, kupata certificate, and then mwisho wa siku waweze kuendelea na majukumu yao. Huko mbeleni tunapokwenda kuna uwezekano kabisa vitu vingi vikawa vinawakwamisha watu kwa sababu ya kukosa vyeti. Njoo Brothers Academy, walimu wapo, utafundishiwa nyumbani. Ukitaka uwe unafundishiwa kwenye swimming pool huku unaogelea, wako wenyewe wanakupiga pindi tu kuhakikisha unazipata zile credit tatu credit kuanzia tatu na kuendelea.
Yeah, kuanzia tatu na kuendelea.
Mimi na mzee wangu nikipata hata D2 na C1 ina ubaya gani hiyo?
Inabidi no, kwa level ya mtihani wa kwanza huu wa form 2 tunataka upate matakwa ni aidha C moja au D kuanzia D mbili. Sasa hizo huwezi kuzikosa.
Taziko.
Tutakupa
Yaani nikose D2 za Leonardo nimechanganyika. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nina furaha. Kwanza nina furaha, nimeenda Brothers Academy, nimeona mazingira ya shule, nimeona namna ambavyo uhuru walionao walimu wa kuwafundisha wanafunzi. Nimeona, nimetembelea hizo shule zake zingine ambazo tunajua kuna wanafunzi wa sekondari sasa hivi usajili bado unaendelea au wameshamaliza mpaka tarehe 28.
unaendelea bado mpaka 28 mwezi wa pili.
Yes. Kimbia haraka, njoo tusome mimi na wewe shule moja. Njoo tusome Brothers Academy, kwa sababu naamini 100% inakwenda kutukomboa, inakwenda kututoa katika ile level ya Baba Levo hajasoma. Sasa baada ya miaka 4 mitatu nitakuwa na diploma.
Miaka mitatu. No.
Diploma, nataka diploma kwanza, nataka diploma kwanza nimfikie ule kichwa mviringo. Nataka nimfikie kichwa mviringo. Baada ya form 1, form 2 mwaka mmoja, mwezi wa 10 mwaka huu nafanya mtihani wa form 2.
Unafanya mtihani wa form 2.
Mwaka kesho mwezi wa 10 nafanya mtihani wa form 4, au sio bwana?
Unafanya
Alafu
mwaka unaofuata mwezi wa 5 unafanya form 6.
form 6.
Yeah.
Baada ya hapo naingia sasa chuo kuitafuta degree.
Degree haina haja diploma. Yaani ukishamaliza miaka mitatu ya form 6 unaenda zako chuo kikuu university, unaacha mambo ya diploma. Diploma labda ufanye mwenyewe, lakini sisi tunataka kabla 20 30 uwe mwaka wa pili, mwaka wa tatu chuo kikuu.
Chuo kikuu.
Yes.
Na hapo sasa ndio tutakuwa tunaelewana, na tutakuwa tunaimba wimbo mmoja kwa pamoja, kwa sababu imekuwa kuna maneno mengi sana. Baba Levo hana degree, mzee wangu nisaidie nipate degree.
Imeisha hiyo.
Naomba unisaidie nipate degree. Kichwa ninacho, uwezo wa kusoma ninao, wananchi wa Kigoma mjini wananikubali, wananchi wa Kigoma mjini wananikubali. Hivi Baba Levo unasoma nini? Hapana, wananchi wangu, najua huko mbele mtataka Baba Levo agombee, alafu atawekewa kakitu ambako kamekaa kisheria, mtakwama, mwezi kumpata Baba Levo. Kwa huo ni mtego. Kukubali kama Baba Levo asisome akapata vyeti, huo ni mtego. Sijui kama unaelewa. Nakumbuka mzee wangu wakati nafanya kazi kwa mzee wangu Diamond Platnumz ambaye ndo ananilipia ada kwenu. Yeye ndo anayelipa na amesema Baba Levo usitoe shilingi 10, nalipa kila kitu. Nilikuja, nilitolewa redioni na kitu kinaitwa ithibati. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Nina talent. Diamond Platnumz anajua kabisa Baba Levo anaingiza pesa ambayo inaweza kulipa wafanyakazi wengine wa Wasafi zaidi ya 27. Sijui kama unanielewa. Alafu inakuja kigezo cha ithibati, Baba Levo anatakiwa atolewe, makampuni yanarudi nyuma. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kipaji kilikuwa kinahitaji support ya vyeti ili kiendelee kuhudumia. Mzee wangu tangu nimeondoka pale Wasafi na walizimaga na mitambo. Maana niliondoka mimi, aliondoka Kitenge, aliondoka Juma Lokole, aliondoka Zembwela, angalia hizo talent zote, lakini kwa sababu ya vyeti tulikwama. Kwa hasira wale wazee wa ithibati, nikasema bwana, acha mimi nikagombee ubunge ili na mimi nikawajadili kule bungeni. Sasa hivi na mimi nawajadili kule kupitia waziri wa habari mzee wangu mzee Makonda, au sio bana? Kwa hiyo nadhani mnaona namna ilivyo. Unaweza kuwa una talent, una kila kitu, lakini kuna kitu kinakuja kama mnaita disclaimer au disclaimer, disclaimer, si disclaimer, utanifundisha mwalimu wa English hapo. Kuna kitu kama kanakuwa kama kakikwazo hivi ambako kanakufanya usifikie lengo, na kikwazo chenyewe ni vyeti. Kwa wananchi wa Kigoma mjini, najua kuna watu watasema mbunge wenu ndo kwanza ameanza form 1, wala msio na wasiwasi wowote. Nitamaliza shule, barabara nitaendelea kujenga, nitaendelea kujenga masoko, nitaendelea kuwapambania huku nasoma, ili huko mbele mkitaka Baba Levo arudi tena, mambo ya katiba mpya yakija akaleta mambo ya mabadiliko kwamba sio mbunge lazima awe na vyeti au sio na nini, niwe tayari nimeshasogelea hata kwenye hiyo degree. Kama watasema mbunge awe na degree, nayo itakuwa wameenda mbali sana kiongozi.
Unaweza kuanza na diploma ukiona kuna kuchelewa, lakini ndani
No, wanaweza wakasema mbunge awe at least ana form 4.
utakuwa tayari.
Umeelewa vizuri? So form 4 nitakuwa tayari niko nayo. Kwa lazima nisoge, hata wakisema awe na degree, nitakuwa niko mwaka wa pili, nitasoma, nitasubiria mwaka unaofuata kuliko ndo nianze wakati wanasema hayo maneno.
Yeah.
Kwa hiyo wananchi wa Kigoma mjini, mimi ni mwanafunzi wa Brothers Academy. Mkitaka kujua chochote kuhusiana na mimi na Brother Academy, pigeni namba 0717 28 06 69. Na kama na wewe unataka kujiunga na mimi Baba Levo leo hii kujiunga Brothers Academy, tusome wote kwa pamoja, tusome ki VIP au uende ukasomee pale pale shule. So lazima uwe VIP, unaweza ukawa unataka kwenda pale pale shule. Na mimi mwenyewe kuna muda nitakuwa naenda kusomea pale pale shule. Usomee nyumbani au usomee sehemu tofauti tofauti kupitia Brothers Academy, piga 0717 28 06 69. Ndugu zangu waandishi wa habari, narudi shule na shule inayosoma ni Brothers Academy. Nashukuru sana na okay. Sasa usajili wangu uko tayari, wasije wakaskani hawa mbona unajua hao. Kwa hiyo mashabiki wakaniskani, usajili wangu uko tayari, kwa hiyo dokumenti zangu ziko tayari. Ase Bandago, naomba hapa ni saini niweze niwekee pale. Nikusanyia kwako eh. Sasa mzee ya shule hii.
Yeah, kubaki shuleni.
Nashukuru sana. Kwani nikupe na hii hata ikichaka hii nyingine nataka ni wewe njoo chukue na hii Bandago. Hii nataka niiwekee kwenye nanili kabisa ili ibakie kama kumbukumbu. Hii utaenda kuiwekea ile nini? Unaita nini? Lamination eh? Iwekee lamination ili ibakie kama kumbukumbu kwenye maisha yangu. Haya. Kama kuna mtu yoyote.